Wanachelewa.
Kuachika.
Hai! Kumbe shoga, hivi unajua kuna pesa? Yaani unaikamata pesa mpaka unachanganyikiwa, unajiuliza ni yangu au? Yaani mtoto akiwa unashika pesa unaihesabu ti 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 alafu unaiweka. Yaani unajua yaani hadi yaani kuna hali fulani hivi unakuwa unajisikia.
Tusishawishiane bwana.
Shawishiana nini wewe, tafuta pesa.
Linda, kuwa makini na maneno unayoongea sasa hivi. Ukumbuke kuna maisha baada ya hayo ulionao sasa hivi. Na kuomba.
Hizo habari za umeachiwa hapo hela mezani, umenyanyuka, umeenda zako gengeni, umerudi umepika limoti mama. Tamthilia. Shoga, tafuta pesa, ishike pesa mtoto wa kike. Nje kuna maisha dada. Nje kuna pesa, kuna starehe, kuna burudani. Sijui unanielewa? Acha ushamba wewe. Sikia nikwambie. Unakumbuka yule mtu nilikwambia amenipigia simu? Shoga, inaonekana ana hela chafu. Kwa sababu nimemwambia mimi hapa nilipo sijasuka. Kaniambia kusuka shilingi ngapi? Nikamwambia 35,000.
Yaani kusuka tu shilingi 35,000.
He? Hasa ulitaka nimwambie shilingi ngapi? 15,000 mume wangu. Japokuwa naenda kusuka pale.
15,000, 15,000 mwenyewe sijawahi kusuka tangia nimeolewa.
Na upala wako unasuka unasuka.
Sasa shoga ndo kusutana au kufanyaje? Au kwa sababu mwenzetu
Unavyosema hujawahi kusuka, unaenda kunyoa pale kwa ule kaka 2500 na 2500 imekupaisha.
2500 wa kiwembe na nywele ya kiwembe. Mume wangu mwenyewe ukimwomba 1000 anakupa wiki ijayo ya kusuka tu.
Ndio nakwambia toka utafute pesa.
Kwa nimeamua kuna kunyolea mbele.
Ndio hivyo nikupe madili ya kutafuta pesa. Sinicheleweshe. Naenda zangu kwenye kazi.
Linda. Kwa kweli sasa hivi Linda.
Mambo ndo kama hivi. Mambo ndo kama haya.
Umebadilika.
Asante, sio umependeza, sio nimebadilika.
Umecheni midogo Umependeza kupendeza mumo bado umebadilika.
Badilika nini bwana unavyoniangalia? Acha ushamba nisindikize. Ushamba tu umekaa nywele umenyoa, hueleweki mtoto wa kike.
Unanisuta tena.
Pata. Dakika moja nisubiri. Pata. Mbona una haraka sana?
Nawahi ofisini.
Sasa unayo ofisini, mimi naenda wapi?
Siwezi jua, labda ukitoka hapa kuna sehemu unaenda au bado upo upo.
Hakuna. Sema leo Pata, nimefurahi sana kupita kiasi.
Hebu nishirikishe furaha na mimi nifurahi.
Yaani umefanya maamuzi sahihi kabisa. Kile kitoto kichepe kile hana hadhi kabisa kuwa na wewe. Eh? Kwanza ana nini eh? Huko unavyokiona kilivyo livyo tu kama mbuya unga kama mvuta bange eh? Si basi tukajistiri tu kazini hapa eh? Uko safi kabisa.
Nashukuru kwa pongezi zako.
Hata hivyo, mbona juzi hujanijibu message yangu?
Ndio hilo au kuna lingine?
Unajua mimi kwanza nimefurahi baada ya ule mtoto kumkataa kwa sababu hadhi yake hafanani kuwa na wewe jinsi ulivyo nini eh? Na mimi nivije angalia na ukisitosha hapa mimi ni bosi wako na kila kitu unajua kabisa mimi uwezo wa kukupa kila kitu inawezekana eh? Kwa hiyo nikaona hii nafasi usitoshe pesa ipo.
John. Naomba unisikilize kwa makini. Huko uliko mimi sipo. Sijui unanielewa? Hicho kitu ndio tulichogombana mimi na Che. Kwa hiyo tafadhali baba, mimi nimekuja hapa kufanya kazi, sio kwa mambo unayowaza wewe.
Lakini pata, naomba
Nimemaliza. Sitaki majibishano tena.
pata.
Yaani kiukweli pata napata wakati mgumu sana. Yaani kiukweli Kendi sasa hivi hashikiki, Kendi haambiliki. Nimejaribu kumshauri mdogo wangu.
Unajua mimi taarifa zake nazipata sana mtaani. Yaani nazipata sana. Sasa yaani unajua mpaka nishindwe hata nisemeje.
Serious, yani napitia wakati mgumu kiasi kwamba
Pole sana rafiki yangu. Mimi kwa sasa hivi naomba niwahi kwanza ofisini, maana nina kazi nyingi. Kwa hiyo tutaongea tu wakati mwingine.
Hamna shida Pata Maya. Tutaonana baadaye.
Haya poa. Haya poa.
Mbona umerudi umenyongea tena? Nini tatizo?
Da, kiukweli nakosa hata cha kuongea.
Sijakuelewa.
Unajua kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea unaweza ukawa ukifahamu. Ngoja tu niwe muwazi. Unajua Pata na Chepe wanapitia wakati mgumu sana. Hususan Chepe. Chepe anapitia wakati mgumu sana. Mpaka kuna wakati ukimwangalia kaka wa watu unamuona kabisa huyu anakoelekea anaenda kudata yani.
Unajua sijakuelewa kitu kimoja. Yaani unamaanisha kwamba Chepe na huyu mdada wetu hapa, unamaanisha wana mahusiano yoyote?
Wengi tulijua itakuwa hivyo, lakini mwisho wa siku haijawa. Kifupi ni kwamba nafasi ya hali unayopata Chepe ndo kampambania kwa hali zote. Chepe ndo kafanya jitihada mpaka leo tumemtambua Pata katika ofisi yetu.
Ha, kwa Chepe ndio alomleta huyu dada hapa.
Na Pata alimwahidi Chepe kwamba endapo akimfanikishia swala la kupata kazi hatamkubalia na watatengeneza familia. Lakini cha ajabu kijana wa watu kahangaika sana kwa ajili ya Pata. Mwisho wa siku kazi amepata. Cha ajabu sasa Pata kavunja ahadi zote. Na mpaka mchana wa juzi nimekaa naye naongea naye ndo aliponivunja moyo. Anasema Chepe, Pata ndo anayetamka. Anasema Chepe sio type yake.
Hiyo ni changamoto.
Na tena sio ndogo.
Lakini wewe ni rafiki yako sana. Hapa kazini hakuna mtu ambaye mwingine zaidi ya yule ndo rafiki yako. Kwa nini usimshauri kwamba baadaye ile jambo litakuwa kwake baya sana?
John, unachokiongea ni kweli. Nimejaribu na nimeongea naye sana. Lakini mwisho wa siku majibu yake yamekuwa hivyo. Moja tu ya watazamaji, sijui.
Kinachoniumiza kichwa wanawake. Kwa sababu kama mtu alimwahidi hivyo na alimpambania mpaka anaingia kazini, alafu ahadi ameivunja kwa sababu tayari ameshafika kazini, anapata pesa. Wewe huoni kama rafiki yako anachokifanya ni kitu kibaya sana baadaye?
Sio wanawake wote wanaweza kuwa hivyo. Mfano mzuri, hivi vidole unaviona? Ni vidole vitano, lakini kila kidole kina urefu wake, akilingani na kidole kingine. Na ndio tulivyo, kila mwanamke na tabia zake. John, huwezi ukachukua tabia ya Pata ukaweka kwa Suria, huwezi ukachukua tabia ya kwangu mimi ukapeleka kwa mtu mwingine. Lazima zitakuwa zifanani.
Mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Jaribu mapema hii. Zingatia pia, hakikisha anafanikisha hilo jambo. Tena mwambie kwa hali, kwa njia yoyote. Kwa sababu baadaye ninavyomjua mimi kijana kama yule kashaumia hivyo, anaweza akamfanya kitu kibaya sana. Tena kibaya sana akajutia nafasi yake.
Nashukuru hata kwa hichi ulichoniambia, nitajaribu kwa wakati mwingine. Sawa. Huenda atabadilika mbeleni baadaye.
Kwa hiyo mpenzi, kama nilivyokuambia juzi, kwa ndio hivyo, wewe usijali. Yaani kuwa na amani ukiwa na mimi yani.
Sawa.
Labda unanionaje, labda ukiniangalia labda kwa mfano,
Mimi nakuona uko smart.
au vipi? Kwa hiyo umekubali kabisa yani kuwa na mimi.
Unaanzaje kukataa?
Hiyo spare isizidi 500,000. Na akimaliza utaichukua hiyo gari utaipeleka nyumbani. Mimi na tutakutana huko huko. Haya sawa. Niambie mpenzi.
Safi, ulikuwa unaongea naye?
Ah, Jua kuna kijana wangu mmoja nilikuwa naongea naye. Wewe tupige pombe hapa kama unavyojua hivi. Tu enjoy. Msosi tushaagiza, nyama tushaagiza. Kwa hiyo lakini naona kama anachelewa, kwa nini usimfuate?
Nimfuate?
Nenda mpenzi, haina shida. Wewe usijali, kuwa na amani ukiwa na mimi.
Kiss me.
Asante.
Analeta.
Au sio mpenzi?
Alikuwa anamalizia kukatakata nyama.
Basi sawa. Tuendelee kupiga mvinyo basi. Cheers baby.
Nishafika naye geto. Lakini ananishangaza, naona anatoa mapovu mdomoni alafu katulia tuli.
Ngoja. Ulimwekeaje dawa hapo kwa hiyo glasi?
Mimi nilichota na vidole ndugu yangu.
Ah. Hapo ushaharibu sasa we mzee bwana. Vipi mbona unakuwa upo makini bwana? Nilikwambia Koboko unatakiwa kuchota na njiti ya kibiriti. Unaona njiti ya kibiriti ile? Ikiwezekana unailowesha kidogo, unaingiza kwenye madawa alafu unakoroga kwenye pombe yake.
Ah, kwa sasa ndugu yangu unanisaidia vipi?
Huyo kafa.
Ah, nimeua. Ah, sasa mimi nifanyeje sasa?
Umelala? Kaka.
Karibu shoga. Vipi? Yaani najisikia vibaya. Wewe acha tu shoga yangu.
Au ndo mambo yako ya ofisini bado hajakaa sawa?
Yananivuruga akili ndugu yangu, wewe acha tu. Yaani hata sielewi.
Ila wewe nawe, kwani si tushakubaliana kwamba mimi nitashughulikia hilo swala au?
Pamoja na hilo, lakini siwezi Maria. Kazi ile. Hivi nikikosa kazi itakuwaje?
Kwa hiyo kazi ndo maisha yako.
He. Yaani wewe ndugu yangu wewe hujui tu. Yaani mimi nilivyokuwa sina kazi, msoto niloupata. Haya kazi nimepata muda mfupi tena ndio hivyo.
Ndo utakapomkumbuka Chepe. Yote na yote, taarifa nilizonazo ndo nzito kuliko za kwako.
Taarifa ya nini?
Msiba.
Msiba?
Msiba wa Linda. Linda amefariki.
We Maria, hebu kuwa serious. We Linda huyu nimjua mimi?
Linda amefariki. Mke wa Madiba.
Imekuwaje?
Kiukweli sijui. Kwa sababu hebu labda tusubirie taarifa kamili kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki labda wa Linda.
Nani? Linda.
Linda amefariki.
Hmm.
Mungu anakupa mtihani ili ujifunze. Chepe, huu ni mtihani Mungu ametupa na nimeuona kweli, nimejifunza. Sijui imetokeaje, yani siamini. Sijui ni kwa nini yani. Kwa sababu kilichotokea yani siamini imekuweje. Yani sijui imekuweje. Kwa sababu sio kusudio langu. Upande wako wewe utaangalia jinsi gani ya kufanya. Kama utahitaji pesa zako nikulipe, au utanisamehe kwa sababu ni rafiki yako. Nitashukuru. Nitashukuru sana. Sielewi hata nifanyeje. Koboko. Koboko. Pia nitakushukuru. Nitakushukuru Chepe. Nitakushukuru sana. Tazama wewe jinsi ya kufanya, ila kwa sasa hizi kazi naomba nisimame. Mungu katufundisha sana. Haiwezekani Koboko.
Unajua ndugu yangu, kwenye hili nimejifunza vingi sana. Nimejifunza vingi. Unajua unapomsaidia mtu usitegemee kupata kitu. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Na mimi pia limetokea tujifunze.
Kweli Chepe. Hata wahenga wanasema tenda mema nenda zako, usingoje shukrani, wala usingoje kuambiwa asante. Mungu mwenyewe ndo atakulipa. Na ili Mungu katufundisha, kuanzia sasa mi ukweli hizi kazi basi tena.
Kuhusu pesa mimi siwezi kukudai. Sababu tu nimepoteza. Ila nimejifunza vitu vingi sana kupitia tukio hili. Hata mimi masuala ya wanawake sasa hivi, mambo sijui kuoa, sijui kufanya nini, nimesimama sasa hivi. Naamini tu kama ikitokea nitapata mtu aliyokuwa sahihi atanipenda hivi. Lakini kufosi au kufanya kitu ili nipate kitu, nimejifunza sana.
Sijui nimfanye nini Koboko. Sijui. Kaniulia mwanamke ninayempenda, unajua. Mistake ni picha.
Unaenda kupotea. Bye bye.
Nashangaa picha ya mke wangu ndo anayo yeye. Kaenda kuua mke wangu.
Pole sana.
Asante. Lakini nikuahidi tu kitu. Kuja ile inabidi tukae mbali sana na hili jambo kwa sababu moja tu. Mkono wa sheria ni mrefu. Nikisema nianze kumzingua Koboko, mkono wa sheria unaweza ukaanza kwako, kwangu na Koboko mwenyewe, wote tukapotea jela. Kwa mimi naomba hata Koboko pia ikiwezekana apotee kabisa, asionekane kwenye huu mji, ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo inabidi
Ewe dada.
We dada. We mlevi sana wewe.
Mama yako kakuchoka. Yaani wewe ukadondoka tena hapa?
Nimemuona huyu sehemu ya kujidai. Yaani sehemu ya kujidai niko naye.
Chaku mimi sana mimi nakwambia.
Vipi? Unajaribu.
Najaribu sana wewe.
Mama yako mpaka kakuchoka. Malezi mabovu. Unatakiwa ukae nyumbani ufanye shughuli za nyumbani usaidie wazazi wako. Umekaa hapo mkubwa mzima unadondoka. Wewe umri sio kufanya kazi, kuwasaidia wazazi. Msichana mkubwa mzima unakunywa mipombe mpaka inakuzidi unadondoka barabarani. Eh? Hivi una akili timamu kweli wewe?
Una akili wewe.
Unakunywa pombe mpaka unadondoka njiani. Hivi una akili timamu kweli wewe? Eh? Mpumbavu una akili.
Binti yangu, nimepita pale nimekuta watu wamekuzungukia kama vile wanakushangaa, umelala chini vile, haujiwezi. Yale sio maisha mwanangu, sio maisha kabisa. Achana na haya maisha kabisa, usikate tamaa, wewe bado mtoto mdogo sana. Mungu anakupenda. Sawa mama?
Sawa mama, ni kweli nimekuelewa. Tena asante. Maana yani bila wewe pale, yani hata sijui ningekuwaje. Kiukweli yani kwa hili la leo nimedhalilika sana. Yani nimejidhalilisha kabisa.
Ndio.
Yani najiona kabisa ni mkosefu, ila nataka tu nikwambie mama. Kuanzia leo hii mimi nimebadilika. Kendi mimi nimebadilika. Kwa sababu yani hata sioni umuhimu wa hivi vitu vyote ambavyo nafanya.
Kweli kabisa.
Nimefanya muda mrefu na wala sioni faida yake. Kweli mamangu, asante, asante. Nashukuru sana.
Kaka. Ongea na Kendi.
Nini? Nani?
Kendi.
Achana na mimi wewe.
Kaka, mdogo wetu tumemtafuta kwa muda mrefu na tulijua ameshapata matatizo.
Achana na mimi bwana, achana na huyo mtu mikwangu.
Ndio mwenyewe kakutafuta.
Nimekwambia achana na mimi, habari ya Kendi sitaki kusikia, nishakwambia toka muda. Na usinivuruge kabisa, nishakwambia toka muda, sitaki kusikia habari ya Kendi wala Kindi.
Kendi. Wewe usijali mdogo wangu, njoo. Yaani hujui ni kiasi gani simu yako imenipa leo furaha. Tunakusubiria mdogo wangu, njoo. Njoo kaka.
Alafu umejipata najikuta amejipata.
Njoo mwaya.
Asipobadilika hataelewana na mimi hata siku moja na migo yake ilopinda hiyo. Imekuwaje leo kabadilika ukawa kama kimbunga Hidaya?
Shikamoo kaka.
Shikamoo leo imekuwa siku ya kwanza uje uniambie shikamoo. Angalia uso ulivyokushuka. Leo kimekukuta nini mwenzetu? Hebu tuambie.
Mdogo wangu. Karibu mdogo wangu. Karibu Kendi. Marhaba, kwema.
Katika dogo huyu utamweka katika mdogo wako kweli huyu?
Yaani leo mdogo wetu karudi baada ya kufurahi kaka yetu, lakini ndio umekuwa unaongea mambo ya ajabu ajabu.
Ni furahi kwa lipi?
Kamane.
Kama ni hiyo kwio. Yaani siku zote hapa amekaa hajai kutuita dada, hajai kutuita kaka, hajai kutuita nini?
Unajua tumekaa naye mbali kwa kipindi gani? Mkuwa basi na busara kaka.
Alipokuwa anafanya alikuwa hatuoni hapa eh. Leo ndo amekuwa malaika kujishaua shaua.
Hayo mengine ya kuongelea ndani, hii ni familia. Hayo mengine ya kuongelea ndani, mkuwa na aibu kaka. Yaani wewe ndio kaka wa mkubwa, lakini unakuwa mambo ya ajabu ajabu. Muangalie.
Do. Hey, kweli. Kweli shetani kawa malaika ase. Ah, kazi ipo mwaka huu.
Kiukweli kakaangu, dadangu, nitangulize tu na samahani. Naombeni mnisamehe kwa kuwasumbua kuwaita kwenye kikao hichi. Lakini yani nimekuja hapa, yani nimewaita hapa ili tu tuongee. Nilikuwa nasema kakaangu, dadangu, mimi mdogo wenu nimeamua kubadilika. Nimebadilika. Yaani sio Kendi yule wa zamani. Yaani nimewakosea sana. Hivyo naombeni mnisamehe kakaangu na dadangu.
Hiyo una uhakika na unachokiongea mpuzi?
Ndio kaka.
Unajua unachokiongea unatudanganya danganya hapo utaona watoto wadogo wadogo tu. Unaweza ukaniaminisha katika asilimia ngapi? Mimi nitaamini vipi kirahisi rahisi hivyo unavyoongea wewe?
Kweli kaka, nimebadilika sasa.
Hivi Kamane, wewe kusoma hujui, hata picha kutazama tu unashinda kutazama.
Wewe funguka. Sawa? Hakuna mtu asiyemfahamu huyu kigogo mtoto. Kigogo nzima anafahamika, Pugu nzima anajiita Miss Pugu. Hichi kipumbavu hichi nikae na kichekechekea mimi. Nikae na kichekea eti oh sijui eti kabadilika kabadilika, Kendi kabadilika.
Kaka, sijakataa, lakini kwa mtu unayemuona unashindwa kumwamini, je, usiyemuona itakuwaje?
Usitamani kunidanganya wakati najielewa ninachokiongea. Hichi kipini, kwa hichi kipini kuna vitu vya kuongea vya muhimu.
Sina maana hiyo.
Lakini sio unaongea ni kipumbavu. Unataka kuniambia huyu amebadilika na hii kaeka pini kwenye pua utafikiri malaika wa polini huko?
Kaka, inabidi tumpe muda. Mambo mazuri hayaji kwa uharaka kama unavyofikiria.
Labda yangu macho dapendo. Kwa hili serious yangu macho.
Mambo.
Poa mzima.
Safi. Na umebadilika.
Za masiku.
Safi, niambie. Unatembea mpaka na Biblia.
Ndio nimetoka kanisani. Samahani, nilikuwa naomba nikwambie kitu.
Biblia samani.
Kiukweli hapa nimekuja kukusimamisha hapa. Kiukweli mimi niko naomba niombe samahani kwako kwa yale yote ya nyuma yaliyotokea, tena sana sana kwa kukusumbua. Samahani sana. Kiukweli sasa hivi nimeamua kubadilika. Nimefikiria hapa nilipo sasa niende shule.
Wow. Kwanza nikupe hongera, nikupongeze kwenye hilo, pia nikusie kitu kimoja. Kama umechagua kusoma nenda kasome, pambana sana. Unajua mambo ulikuwa unafanya hapa mtaani yalikuwa hayaendani kabisa na wewe. Wewe ni binti mzuri lakini ulikuwa unafanya vitu vya ovyo tu. Kama umechagua kusoma kasome. Usiite tena mambo yako kwa sababu uko mbali unasoma, watuletee mambo yako ya mtaani huko, utakuwa unaharibu tena.
Hamna. Hamna, sasa hivi nimebadilika. Unaona mpaka nimerudi kwa miguu wangu.
Kweli, nimeona mabadiliko, unatembea na Biblia sasa hivi mtaani.
Nimetoka kanisani.
Kweli umepiga hatua.
Haya ndio hivyo, samahani sana.
Basi mimi nimekuelewa, ngoja nikimbie hapo. Si unajua ndio mida yetu hivi vijana.
Haya, kwa heri. Haya.
Lakini
Beka.
sijui kwa furaha. Kwanza nafurahi, umenifurahisha sana. Hamna kitu ambacho umenifurahisha kama hichi ambacho umekifanya. Kwa sababu siamini leo mtoto yule alikuwa ananizunguka, ananiumiza kichwa. Leo wakukaa chini na kuosha vyombo.
Kweli kaka. Najua hapo mwanzo ulikuwa yaani hauniamini kama kweli mdogo wako nimebadilika. Kiukweli kaka, mdogo wako nimebadilika sana. Tena sana.
Nashukuru sana kwa sababu umeniwekea heshima sasa hivi mtaani. Nikipita naheshimiwa. Sasa hivi naitwa kaka sasa. Naitwa kaka. Kaka yake Kendi.
Ndio kaka, yaani kwa yale niliyoyafanya. Kiukweli nimeona bora tu nibadilike. Niwe mtoto mzuri. Ili na nyinyi pia nyumbani kidogo. Yaani muwe na amani na mimi.
Da! Kweli nashukuru. Na kingine mimi naamini kwamba nitakuandalia zawadi nzuri
Kweli kaka?
hata kama sina pesa.
Karibu.
Mbona umetulia mdogo wangu?
Karibu.
Naona unasoma Biblia.
Napitia pitia hapa.
Hongera sana.
Asante sana dada.
Yeye mdogo wangu sijui hata nikupe pongezi gani. Yaani hongera, hongera. Yaani Kendi sasa hivi. Yaani kweli Mungu ashukuriwe. Maana yaani kila mtu hata aamini nikiwemo na mimi. Yaani ni umebadilika, yaani sijui hata nikupe pongezi gani.
Amna dapata. Unajua ni yaani unapofanya matendo maovu inafika stage yaani wewe mwenyewe tu roho inafanyaje? Yaani inakuuma, unaona bora tufanyeje? Ubadilike. Kendi huyu wa sasa si Kendi yule kama wa zamani. Hivyo mabadiliko yanaonekana.
Safi sana. Safi sana. Lakini vipi hata ndugu zako si wanafurahi sana katika hili?
Yaani mimi namshukuru Mungu sana dada. Maana yaani Mungu amenibadilisha sana. Kendi yule Na wa sasa ni tofauti. Yaani kwa mtu yoyote yule hawezi kuamini kama Kendi huyu wa sasa hivi ni kweli ni ule wa mwanzo. Sio kweli. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia. Niseme tu asante Mungu.
Yaani kweli naamini. Yaani kwenye hii jamii kumbe kila kitu kinawezekana. Mimi naweza nikasema yani jamii kweli isitenge watu kama nyie. Yaani watu wenye tabia kama ulizokuwa nazo, jamii isiwatenge. Yaani inapaswa iwasaidie kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa kubadilika.
Ni kweli unavyosema Dapati. Ila kiukweli ningependa nikuombe msamaha kwa haya